Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam, nimekuahidi pia kwamba mwishoni hapa nitakuwa nimemleta Sheikh Nabati, alikuwa ni msimamizi pia katika hafla ya shughuli ya ufunguzi wa msikiti tarehe 17 leo za mwezi wa tatu mwaka 2023. Tunaona msikiti ni mkubwa wenye ghorofa mbili, lakini mwisho kuna madrasa ndani yake. Watu wanatamani kusikia ni kina nani wameweza kusimamia jengo hili kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu Charama hapa ilikuwa hakuna msikiti wenye ardhi mzuri wa kisasa wa namna hii. Lakini tutakuwa naye hapa Sheikh Nabati na atatujibu haya yafuatayo. Wageni ni wengi pia na bado akiendelea kuaganagana nao. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Huda TV, natumai hamjambo.
Sisi hatujambo na tunaona hafla nzima ulikuwa kama msimamizi na umeteuliwa. Uko miongoni mwa, niseme kwamba mwa wazee ambao unapenda sana mambo ya kheri. Mungu akubariki katika hayo.
Allahumma amin. Napenda kweli, lakini waliofanya ni wengine, mimi ni mwakilishi tu na kuombwa na ndugu yangu Bwana Mtoka Seif ambaye hakuweza kuhudhuria na sisi kufuatana na shughuli zake mbalimbali, ndio ambaye alisimamia jengo hili na kulijenga mwenyewe baada ya kwa muda mrefu alikuwa anasumbuka watu katika sehemu hii kupata nafasi ya kuswalia swala za jamaa na swala ya Ijumaa pia. Kwa hiyo akajitolea aliposikia malalamiko haya, akatoa uwanja wake huu na akaugharamia kujenga mwenyewe. Na anapenda sana Waislamu na anapenda tuwe kitu kimoja na haruhusu malumbano katika msikiti. Anapenda watu waje hapa waseme Mungu kasema, Mtume kasema.
Tunashukuru sana Sheikh, ni kwamba kwa historia ya hapa gisi unavyoeleza kwamba kuanzia ardhi na ujenzi na kusimamia, ni mtu mmoja tu peke yake ndio amechukua sadaka tunjaria hiyo.
Yeye ndio kachukua sehemu kubwa, lakini kuna wengine walioanza, mfano marehemu Bwana Juma wa hapa Charama, kijana wetu Alhaji Habibu Adimu walianzisha harakati mwanzo. Sasa na Bwana Mtoka aliposikia hizi habari kama kuna tatizo hili, akasema mimi nina uwanja, akatoa uwanja, iko tatizo la uwanja limeondoka njiani. Watu wakawa wamesuasua katika kujenga na michango yetu franga 1000, 200, 500. Basi alipoona hali imekuwa hivyo, akasema mimi ninafanya kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya fahari, kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu.
Waliotoa sadaka yao pia kwa msikiti, namna gisi unavyoonekana mzuri wenye kupendeza. Wewe ni miongoni mwa mashehe, niseme hivyo kwamba kwa sababu nafasi kubwa sana unazunguka katika harakati pia za kiulimwengu, unaiona jamii na unajua jamii inatoka wapi na inakwenda wapi. Unaweza ukawafungashia kama ushauri au kuwapa moyo kwa hichi kitu ambacho alichokichenga, aliyetoa ardhi yake, ametoa pesa zake, yoyote aliyechangia kwa namna moja wala nyingine, wafungashie kama kuwapatia moyo katika hilo.
Kitu cha kwanza napenda kumpongeza Bwana Mtoka Seif, Mungu amjalie kila la kheri, na marehemu baba yake pia marehemu mama yake. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri yeye, mke wake na watoto wake, kwa kazi nzuri aliyofanya.
Mbali na hayo, na wale waliochangia kwa namna moja ama nyingine, pia Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na wale ambao walianzisha fikra hii kama waliowataja hapo awali, pia Allah ajazie kila la kheri katika jambo hili. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Labda nitakachofunga shetu, nawaomba watu wenye kuwa na uwezo wafanye kile kufanya Bwana Mtoka. Unaona yeye mwenyewe kafanya kwa ari na kwa kasi na kwa nguvu moja, kumbe inakuwa ni bora zaidi, na watu waigize mfano kama huu. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, na katika mambo ya kheri washindane kushindana, na mwingine afanye kama hivi, na Mwenyezi Mungu ajalie Charama hii iwe kituo kabisa cha utulivu na amani na ilmu na maendeleo. Na kushukuruni sana.
Neno letu la mwisho Shekhe, kwamba tumemwona alikuwepo hapa Idi Kabano pia na alikuwa hapa na mashekhe walikuwa wengi, mufti pia alikuwa hapa pia, lakini kuna watu labda pengine wanapoona umoja wenu namna gisi mnavyoshirikiana katika mambo haya ya harakati za kheri, mufti alikuwepo, Idi Kabano alikuwepo, mashekhe wengi sana. Ondoa ili neno, labda pengine watu wanajua kwamba atakapokuwa mufti Idi Kabano hawezi akafika, ala atakapokuwa Idi Kabano hawezi akafika. Ondoa hili kwa sababu watu wanashangaa tayari shekhe alifika na mambo yamekuwa vizuri.
Alhamdulillah, kwanza Mungu amjalie kila la kheri Sheikh Idi Kabano Rajab, Mungu amjalie kila la kheri mufti wetu Mheshimiwa Sheikh Shabani Ali. Hawa ni watu walikuwa wanapendana kwa kweli. Hata kipindi cha mpito Sheikh Idi Kabano, mufti ambaye kwa sasa alikuwa anamsupport sana na kwa alikuwa anampa ushauri, na hata sio kabidhira madaraka, mimi nilikuwa wote, mimi nawazidi umri hawa, mufti namzidi umri, mimi ni mkubwa kwake, Idi Kabano pia ni mdogo wangu, mtoto mjomba wangu, namzidi umri. Siku alikabidhiana madaraka ilikuwa ni furaha ya pekee, haijapatikana hata siku moja Burundi watu kukabidhiana madaraka kwa amani kama vile. Nadhani hata nyie Alhuda mlikuwepo pale siku ile.
Naam.
Unaona hotuba zao zilikuwa zinachukua dakika 7 ndogo ndogo tu, tena hotuba nzuri. Na ndio maana na Sheikh Shabani hana kinyongo chochote na Idi Kabano, na Idi Kabano aidha hana kinyongo chochote. Unaona hata swala ya Ijumaa alikuwa amenong'oneza samahat mufti aswalishe Sheikh Idi, lakini kasema hapana, Sheikh Idi miguu inamsumbua hawezi.
Naam.
Na baadaye baada ya swala nikamwambia Sheikh Idi, akasema ni kweli umefanya vizuri, maana hapa pana uhusiano wa hali ya juu. Na huu ni mfano ambao nataka uigwe na hasa vijana wa kisasa, masheikh wa kisasa, vijana wadogo ambao wana joto, wana kasi, ndio nataka waige mambo kama haya.
Naam.
Wabillahi tawfiq, barakallahu fikum.
Amen. Sisi tunashukuru Al Huda TV pia kuona kwamba bado mnaendelea pia kututhamini, kwa sababu kila penye harakati zote za kheri, hasa hususan katika maimamu, mufti na baraza lake, na nyinyi kama wazee wetu hamjatuacha nyuma, huwa mnatuvuta katika kupeperusha na kuonesha habari za Kiislamu Burundi. Al Huda TV sisi tunashukuru na Allah endelee kukubarikini.
Mimi nashukuru zaidi Al Huda TV, na nilipata taarifa kwamba ndio watakuwepo hapa Al Huda TV. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusapoti kusema naam, umepatia na wanastahiki hao, na wala msileti wengine, hao hao wanatosha. Mimi nilizungumza kitu kama hicho mapema, na haitoshi, mimi katika baraza la mufti mimi ni mshauri mkuu katika mambo ya kiimani, ni mshauri mkuu katika baraza la mufti, kwake mufti na baraza lote zima la COMIBU, mimi ni mshauri mkuu.
Mashallah. Mashallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kumshukuru Sheikh Ramadhani Hamdi Ahmad, ndio kiongozi wa baraza la masheikh kutoka Masri.
Mashallah.
Napenda kumshukuru Sheikh Ahmad Zidani Abdul Ali, naye ni mmoja katika masheikh kutoka Al-Azhar Sharif.
Mashallah.
Na napenda kumshukuru Sheikh Mahmud Sheikh, yuko hapa,
Mashallah.
naye pia ni mmoja katika wajumbe kutoka Al-Azhar Sharif inshallah. Nawatakia kila la khair inshallah.
Alhamdulillah ya Rabb.
Naam, yasalunakum dua inshallah.
شكرا شكرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم ارزقنا علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وجسدا على البلاء صابرا. اللهم اجعل هذا البلد أمنا أمانا، سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنعم على أهل هذا المسجد بالنعمة والصحة والعافية يا أرحم الراحمين، وأبدلهم وعوضهم خير ما أنفقوا يا أكرم الأكرمين، إنك سبحانك أنت القادر على ذلك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وشكرا لجميع الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mwongozo kwa jamii.
Mwongozo wa jamii.